I have no words, but it's a pleasure and honor to play in the quarterfinals after many years.
Na nini cha kuambia wana Yanga? Tayari mmefuzu robo finali mkiwa na mechi moja mkononi.
It shows how good our team is. To go to the quarterfinal with one more match to play is really fantastic. But we must go to Congo to win. We want to win the group, inshallah.
Did you expect this win?
Yes, I did, because I believe in this team. We have a fantastic tactical bench, fantastic players. We don't depend on a single player. We are one a team.
For so many years, Yanga have failed to qualify to the quarterfinal. For the first time, as a new CEO, you are part of this success. How do you feel?
Humbled. I feel humbled.
English people.
Asante sana.
Yanga, labda unaona Yanga kimebadilika nini ambacho sasa hivi wanaweza kufanya vizuri kwenye michuano mikubwa ya Afrika tofauti na nyinyi?
Ni kweli mazingira sasa hivi yamebadilika sana. Si zamani ilikuwa timu nzima almost wote ni local players, lakini sasa hivi Yanga na Simba zina uwezo wa kuagiza foreign players ambazo ni wazuri. Kwa hiyo kuna namna fulani ya utofauti, lakini vile vile ni kwamba hata mazingira halisi ya namna gani kujituma kwa fursa waliokuwa nazo vijana sasa hivi ni nzuri sana.
Mwamba Fiston Mayele ameendelea kuonyesha ufalme wake katika eneo lake la ushambuliaji. Kama baba, kama mshambuliaji wa zamani, unaweza kumrate vipi Mayele?
Mayele is genius. Mayele watu wengi wamekuwa na mlaumu, wakati mwingine anaonekana kama mchoyo, lakini mimi naambia ule sio uchoyo. Ile ni namna ya kuweza kujihakikishia kama magoli mengi anaweza kuyapata, na mimi simlaumu sana, wakati mwingine hatoi pasi, anajitahidi kwa attempt, lakini watu wangefikiria attempt ngapi Mayele nzuri amefanikisha kuzipata kwa sababu ya ile uharaka wake. Actually, akiwa golini ana haraka sana ya spidi ya goli ambayo inaleta faida sana katika timu.
Labda ni Yanga inaingia robo finali kwenye kombe la shirikisho. Unaweza kutukumbusha ni mara ya kwanza tokea miaka mingapi ambayo imepita tokea enzi zenu ambapo kwa mnacheza, kama unakumbuka mzee Manara?
Kwanza kombe hili lilikuwa haliko hivi. Alafu ni miaka mingi sana. Mimi mwenyewe nimeacha timu ya taifa mwaka 82. Kwa hiyo hata kumbukumbu mwenyewe sasa hivi anayo sina nzuri hapa.
Man of the match kwa mchezo wa leo kwa man of the match, mchezaji bora wa mchezo.
Mimi nafikiri the man of the match nampa coach.
Nabi.
Was the man of the match. Ametengeneza timu nzuri sana na amekuwa muda mwingi sana na command pale nje sawa sawa. He is the man of the match.
Ingizo la Bacca labda katika mchezo wa leo kuanza katika kikosi cha kwanza, unaona limewapa faida ya Yanga?
Kwa kweli timu nzima kama nilivyokuambia, timu nzima imefanya vizuri na hata hawa ambao walikuwa wanafanya vibaya wamefanya vizuri kama unavyoona mwenyewe. Na mvua imeleta kidogo athari, lakini kama naamini kama mvua ingekuwa ipo haipo, labda athari ingekuwa kubwa sana.
Salamu gani unamtumia rais wa Yanga Engineer Hersi Said?
Mimi nafikiri aendelee na sisi tuko nyuma tunamsupport, na kama hivi sasa hivi group Yanga nafikiri kuanzia leo watakuwa wanaongoza kundi lao either kwa points zao kwa tofauti ya magoli.
Magoli.
Ni jambo ambalo limetupa matumaini kubwa sana. Tunafikiri wanachama wote kwa ujumla waone kama tunaye kiongozi ambaye ameleta mapinduzi makubwa sana katika klabu ya Yanga.
Umesema Nabi ametengeneza timu nzuri. Yanga robo finali kombe la shirikisho. Michezo inayofuata unaiona Yanga ikifika hatua zipi? Nusu finali, finali au kuchukua bingwa kabisa?
Bado ni mapema sana kusema, lakini naamini kabisa itakuwa ni hatua ambazo kila mwanachama wa Yanga ataridhika nazo. Kubwa ambalo labda ningependa kuwashauri uongozi wa Yanga ni kwamba sasa hivi tunao wageni wengi, wachezaji wazuri wazuri, lakini hatuna juniors wa kuweza kuwakopi hawa wachezaji wageni tuliokuwa nao. Tunagharamikia pesa nyingi sana, lakini ingekuwa ni busara zaidi tungekuwa na watoto vipaji wote sisi wa kuweza kufuata nyayo za wale. Sasa hivi wakiondoka hawa, inaamini tutaanza kununua wachezaji wengine, jambo ambalo kwa kweli mimi nafikiri ni makosa makubwa sana. Uongozi na wanachama hili jambo lazima walizingatie, na sio kwa klabu ya Yanga tu, hata kwa klabu ya Simba. Tunahitaji hawa wageni tuwatumie namna mbili, tuletea ushindi hivi sasa, lakini vile vile tutengeneze vipaji vya watoto ambavyo watacheza nao pamoja, ili wanyang'anye vile vipaji ambavyo wanavyo na watoto wetu wabakie navyo.
Asante sana. Asante.